Mimi nilisimamisha rais kuongea na yeye shida zangu, unaona, sio ujasiri wa kawaida binadamu. Nilikuwa nimefika mwisho. Sio kawaida mtu aingie mbele ya gari ya rais. Amka saa 10 asubuhi tuenda kuchagua kiongozi ambaye ni Uhuru Muigai Kenyatta. Hii ni term yake ya pili. Unaona? At the end of the day haufaidiki. Na umepata golden chance. Unaona? Umuelezee chenye unataka. Ambulance kwanza ilipita. Nikajua hii base imebeba kiongozi wangu. Nikaona mapikipiki zimepita. Hata sielewi, yani tu ni Mungu, tunaona ile spirit. Baada ya kumuona tulikuwa na wanawake wengine hapa. Unaona? Wakaniambia ndio huyu. Na mimi nilikuwa nimemwona tayari akiwa kama pata. Unaona? Nikasema this is my golden chance. Lazima niongee na rais wa. Unaona? Hata sikujali gari ama nini. Nilisema wacha nivuke niongee na kiongozi. Lakini ulijua hapa ita slow down. Sio ku slow down. Hata wao ndio mimi alikuwa nataka kumngoja. Nilikuwa nimetoka Gedesha, nilisema namuendea mguu. Unanipata? Sikupata pikipiki sababu siku.
Hamjambo wenzangu, hamjambo tena. Hebu tusalimiane tafadhali, tusalimiane, tusalimiane. Asanteni sana, tuwashukuru. Tumewatembelea leo na tumewatembelea tukiwa tumekuja kufungua hii kiwanda, na hii kiwanda ni kiwanda ambacho kitasaidia wakaaji wa area hii, kwa sababu zaidi ya vijana zaidi ya 1,000 watapata kazi hapa ndani. Na tunasema ya kwamba tukiendelea namna hiyo na tukiwa na amani na utulivu, ni mengi ambayo tutaweza kutimiza pamoja. Tunasikizana? Mimi sitaki tulia. Haya. Sasa tulia. Hapa hakuna siasa, hapa tumekuja maendeleo. Tunaelewana? Sasa tumesema ya kwamba hii kiwanda tukifungua na imefunguka. Ile pia tunasema ni ya kwamba tunataka kuendelea.